Mimi naitwa Rabi Hume, ni afisa mawasiliano katika kampuni ya Mohammed Enterprises. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya tuzo za Mo Simba ambazo zitafanyika siku ya Jumatatu katika hoteli ya Hyatt iliyopo jijini Dar es Salaam. Tuzo hizi zimeanzishwa na Mohamed. Kama mnavyofahamu kwamba Mohamed ni mwekezaji mpya katika klabu ya Simba. Hivyo moja ya mipango yake ni kuifanya klabu ya Simba kuwa kubwa, na kwa kuanza ameona aanzishe tuzo hizi ambazo zitakuwa zinatolewa kwa wachezaji, viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba. Katika mwaka wa kwanza tutakuwa na vipengele 16 ambavyo itakuwa ni mchezaji bora wa mwaka, golikipa bora wa mwaka, beki bora wa mwaka, kiungo bora wa mwaka, mshambuliaji bora wa mwaka, shabiki bora wa mwaka na tuzo ya heshima. Lakini pia tuzo zingine itakuwa ni mchezaji bora mwanamke wa mwaka, mchezaji bora mdogo wa mwaka, tuzo ya benchi la ufundi, kiongozi bora wa mwaka, tuzo ya wasimamizi wa mchakato wa mabadiliko. Kama mnavyofahamu, zile kamati zote ambazo zilihusika katika kuingia katika mfumo mpya wote watapewa tuzo. Lakini kutakuwa na mhamasishaji bora wa mwaka katika mitandao ya kijamii. Klabu ya Simba ina watu wengi ambao kupitia mitandao ya kijamii iwe Instagram au Facebook au Twitter wamekuwa wakiandika habari nzuri kuhusu klabu ya Simba, kwa wamekuwa mabalozi wazuri wa Simba, nao pia watapewa tuzo. Lakini pia tutakuwa na tuzo ya mhamasishaji bora wa mwaka ambaye sio tu anatumia mitandao ya kijamii, lakini pia katika shughuli zake za kawaida hata katika jamii amekuwa balozi mwema wa klabu ya Simba. Lakini pia tutakuwa na tuzo ya tawi bora la mwaka. Mo ameanzisha tuzo hizi kwa lengo la kutambua mchango, kwamba wajua tangu klabu imeanzishwa kuna watu wengi ambao wamekuwa na wamefanya, wana juhudi nyingi sana wamefanya kwa klabu ya Simba ambazo zimeisaidia klabu kufika hapa ilipo sasa. Ndio maana unaweza kuona labda kuna tuzo ya heshima ambayo kuna mtu ambaye atapewa. Lakini pia klabu ilikuwa na muda mrefu haijachukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, lakini sasa hivi imechukua, kwa hiyo wachezaji nao watapewa. Lakini pia ndio maana kukawa na mashabiki, kwa sababu na mashabiki pia nao kwa namna moja au nyingine wamechangia klabu kupata mafanikio haya. Kwa hiyo ameamua kutoa tuzo kwa kutambua mchango wao, kwamba mchango wao umesaidia klabu ya Simba kufika hapa ilipo. Mgeni rasmi tunatarajia atakuwa waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe, lakini pia tunatarajia kuwa na mgeni maalum ambaye atakuwa ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia tutakuwa na mawaziri, tutakuwa na wabunge ambao mashabiki wa Simba, tutakuwa na wasanii, tutakuwa na waigizaji, tutakuwa na wachezaji wa zamani wa Simba, viongozi wa zamani wa Simba ambao wote kwa nyakati tofauti walitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi, pia tutakuwa na wadau wa michezo, tutakuwa na kutoka kwenye vyombo vya habari, wachambuzi, waandishi wa kawaida, wote watashiriki. Lakini hafla yetu tunatarajia itakuwa na watu 200.